Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia kituo hiki cha Tiba na Dua, kituo cha Nidhamuddin Shifa chini ya mkurugenzi Sheikh Nasor. Hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa. Kipindi kilichopita tulielezea kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa, ukitokea maeneo haya Msongola, ukiwa unatokea Kisewe una sehemu ya kushuka, lakini pia ukiwa unatokea Kitonga, unatokea Chanika na baadhi ya maeneo, sehemu ya kushuka ni hapo hapo Santiago, unafika katika kituo hiki. Na leo sehemu ya pili tumekutana tena hapa katika mwendelezo wa vipindi, nikiwa bado niko na mkurugenzi wa kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa, Sheikh Nasor. Kwa mara ya pili leo tumekutana tena. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona kipindi cha kwanza watu kimewashika ulipowaambia kwamba dua hapa bure, naona simu zimeanza kuwa nyingi.
Naam, walillahi alhamd.
Lini shekhe, lini shekhe, lini shekhe?
Naam.
Unawaambiaje hawa kwanza kabla hatujaingia kwenye hili, hawa ambao wanapiga simu mara kwa mara?
Nawapiga simu walillahi alhamd, tunakwambieni karibuni sana kwenye kituo chetu. Tupo kwa ajili ya ndani yake kusaidiana katika maradhi ambayo yanatusumbua. Mtume anasema tutibiane, tadawa ibadallah. Mtume anasema fanyianeni tiba yenye waja wa Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala hakutelemsha maradhi isipokuwa alitelemsha nini?
Sawa sawa.
Tiba yake. Na Qur'ani ndiyo miongoni mwa tiba kubwa sana ya kuweza kutibia maradhi yote ambayo yenye kutusumbua, yawe maradhi ya kibaiolojia na maradhi ambayo sio ya kibaiolojia, ndani yake yanaweza kutibika kwa Qur'ani pekee. Kwa hiyo hapa kituo chetu sisi tunatumia Qur'ani iwe sababu ya watu kupata shifa pasina kukimbilia katika vituo mbalimbali ambavyo ndani yake vimechanganyika na shiriki ambazo kuna hatari ya kutoka mtu katika ule Uislamu wake. Kwa hiyo tunawaambia karibuni sana, ni tiba zinatolewa hapa za kisharia ambazo zimethibiti, ambazo zimeruhusiwa na kitabu na Sunna, ambazo hazina mashaka.
Mtazamaji wa Nidhamuddin Shifa, kituo hiki cha Tiba na Dua, kama hivyo ambavyo ametangulia mkurugenzi hapa, salamu yake imekuwa ni kuwakaribisha rasmi mje tena hapa. Wewe ambaye unapiga simu kwa shekhe, ukijiona umechelewa, bado hujachelewa, njoo. Shekhe anakukaribisha, anaendelea kukukaribisha. Hata wewe mwingine ambaye labda ndio kwanza sasa hivi unaingia katika online hapa katika YouTube na kumwangalia Sheikh Nasor moja kwa moja akiwa anazungumza hili, mpigie kwa namba ya simu hiyo ambayo iko hapo. Lakini pia wakati unapiga vyema uwe mwazi kwa shekhe, unaumwa nini? Shekhe, kipindi cha kwanza tumetambulisha kituo na leo tunazungumzia matibabu ya ambayo zaidi yanapatikana katika hiki kituo.
Naam.
Inawezekana labda kuna vitu vingine huvitibu shekhe.
Naam.
Mtu anaweza kuja mzee anakuambia mimi nataka shekhe unitibu niwe kijana. Kwa hiyo tuje moja kwa moja sasa katika hii sehemu yetu ya pili katika mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia hapa Nidhamuddin Shifa, matibabu ambayo yanapatikana hapa sasa.
Matibabu walillahi alhamd, hapa tunatoa hasa tiba kwa watu wenye maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbua katika miili yao. Namba moja kabisa, watu wenye kusumbuliwa na mashaitani na sihiri, yani masil jini na sihiri, yani kusibiwa na majini na kuwa na uchawi mwilini, uchawi aina zote, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, kwa kupitia kitabu chake cha Qur'ani, basi huwa sisi tunadili na matibabu hayo kwa kina. Walillahi alhamdu, Allah ametufadhilisha kwa visomo na pia Allah ametufadhilisha kwa kutupa dawa ambazo kwa fadhila zake Allah unaweza ukazunguka katika vituo, hasa katika mji wetu wa Dar es Salaam, vituo takribani vyote, na kuhakikishia Sheikh Mwingia kuna dawa hapa zipo ambazo huwezi kupata. Nikutolee mfano mmoja, mfano wa dawa hii. Dawa hii mimi nimeiita majini kila.
Majini kila
Majini kila. Dawa hii ni special, ni dawa maalum kwa ajili ya kuua majini na kuua uchawi mwilini. Ni dawa ya kunywa. Hii dawa ni ya maji, usije ukaona mafuta haya. Hii ni dawa ya maji, ni dawa ambayo imetengenezwa kwa miti ikafanyiwa visomo. Ni dawa ambayo ina muujiza. Ukiitumia dawa hii majibu yake ni baada ya dakika 15 kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi watu wanaoitumia dawa hii naambia ianzeni kuitumia hapa hapa, ili haya maneno ninayosema yaanze kupatikana ithibati yake hapa kabla mjatoka. Dawa hii Sheikh Mwingia, mtu atapotumia mwenye jini ndani ya dakika 15, kwa sababu kabla ya kumeza anaiweka tu mdomoni na kaa. Afu kuna masharti yake, anaweka kwanza mdomoni na kaa, huku anafanyiwa kisomo, baada ya hapo ndo anameza.
Ndio masharti yake.
Dawa hii kipindi anapoiweka hapa, kama ni mtu ambaye ana jini, basi lazima dalili ataziona mwili wote kabla hajaimeza.
Kabla hajaimeza.
Na wengi wao mara nyingi dawa hiyo wanakuwa kabla hajameza anashangaa pale pale uchawi wenyewe kautapika kabla kumeza, ile nguvu yake, jinsi ile mvutano wake. Na nasema haya, kuna baadhi ya wengi washakuja sana ofisini kwetu, tushawapatia dawa hii. Nikieleza tu hivi wanaijua. Hii dawa inaitwa Majini Kila, ni dawa ya kuua majini na uchawi aina zote. Dawa hii huwezi ukaipata popote isipokuwa kwa Sheikh Nassor Muhammad. Na ukienda kituo chochote cha dua ukaikuta dawa hii, basi mtu huyo kanunua kwa Sheikh Nassor. Baadhi ya watu Sheikh nawauzia dawa hii ambao ni watibabu wenzangu. Dawa hii wanawauzia, wanakuwa nazo baadhi, sio wote. Umeona, na hawawezi kujinasibu kuwa ni dawa wameitengeneza wao. Ni dawa ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia katika kuiandaa, ina kubuli za ajabu mno. Mtu akiitumia basi pale pale yule anaweza kuhisi mwili wote unawaka moto pale pale, na pale pale akapandisha. Kuna watu shekhe ni wanaume ambao ndani yake wametumia dawa hii wameweza, na kama ingekuwa inafaa tukaziweka hata vipande vya video zao kuona jinsi dawa hii walivyolipuka mashaitani aliyakuwa hawajawahi kupandisha kwenye maisha yao. Hii jini hata ajifiche wapi? Kwa sababu dawa hii utapoweka hapa utahisi ganzi miguuni, vitu vinatembea vinapanda na kushuka, utahisi tafrani kama akili nataka kupoteza fahamu, nataka kuchanganyikiwa, nataka kuvurugikiwa kabisa kabisa. Ndani ya dakika 15 unapotumia dawa hii, basi ukiimeza dawa hii, subhana almaliki nas, hakama kuna uchawi hata wa miaka 20, 30, 40, kwa fadhila zake Allah. Na mara nyingi tunakuwa tuna chombo, kwa sababu tunaijua dawa hii matokeo yake, tunakuwa na chombo special, mtu anaweza kutapika. Juzi hapa naweza kuweka picha na video yake kama ikihitajika kuweka. Kuna dada tumempa hii, katapika mdudu shekhe mzima anatembea, alikuwa tumboni.
Alikuwa yuko tumboni
Nimepigwa simu, uzuri yake ni dada yangu huyo, dada yenyewe ni wa mazingira haya haya. Nimepigwa simu usiku, mume wake kanifuata na pikipiki, mke wangu kazidiwa shekhe, kwenda kumpa dawa hii kifuniko kimoja, kumbe ilikuwa ni mdudu mzima, katapika matapishi na kamtapika huyu mdudu, anatembea. Dawa hii nipo hapa na ninaapa kwa kumwogopa Allah, na hii masafu nashika hii, wallahi wa billahi, na pia kupitia kitabu cha Allah. Nilishawahi kumpa dawa hii mtu akatapika ilizi tatu ambazo alikuwa ndani yake zipo katika tumbo lake.
na hakujua zimeingiaje.
Bali alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kifua na alilazwa Temeke. Mtu huyo asili yake Mtwara, akiwa Mtwara mzima, akija Dar es Salaam mgonjwa, amefanywa hasad, amefanywa uchawi wa kutofanya kazi, kwa hiyo akija damu mbovu. Lakini walilahi alhamdu, baada ya kumtumia dawa hii, akatumia siku ya kwanza akutapika, siku ya pili ya kutapika, ya tatu, ya nne, ya tano. Natoka Ijumaa kuswali Ijumaa na ananipigia simu, shekhe, nimetapika. Uzuri nikairekodi ile voice yake ili kubaki na uthibitisho. Nikaja nikafanya nini? Akaniambia sasa, shekhe bana, nimetapika vitu vimefungwa vifundo vitatu. Katika kufungua kile kifundo akakuta kuna kipande cha mfupa, kuna vipande vya sindano na dawa za unga, cha pili hivyo hivyo na cha tatu. Tangu siku hiyo akaonekana ni mzima, lakini alienda hospitali Temeke akalazwa na akaambiwa mapafu yako yana ukungu. Mapafu yako yana nini?
Ukungu.
Bimaana akafanyiwa sihiri ambayo ina kiini macho ya kuonyesha kama kuna maradhi fulani ya kibaiolojia, lakini si asili yake, asili yake ni sihiri. Kwa hiyo dawa hii ni dawa ambayo kwa uwezo wake Allah najivunia mno Mwenyezi Mungu kunifadhilisha, kunipa elimu ya dawa hii ambayo ikawa sababu ya watu wengi kupona na kunirahisishia mimi hata katika utendaji wangu wa visomo, kuto kusoma kwa muda mrefu kwa fadhila zake Allah. Kwa hiyo hii ni dawa mama katika kituo hichi, ni dawa maarufu mno kwa watu ambao wanakuja kwa Sheikh Nassor kwa matatizo ya kishaitani, lazima wapatiwe dawa hii. Na dawa hii kama alivyosema baadhi ya matabibu wenzangu, niliwaonyesha ubora wake nikawapa, na wao pia wanachukua katika kusaidia watu. Sio lazima tu dawa nibaki nazo mimi, nawauzia nao wanaweka katika vituo vyao kwa ajili ya kuendelea kufanya nini, kunufaika watu wengine. Kwa hiyo hii dawa inaitwa ni Majini Kila. Dawa hii inaambatana na mafuta special ambayo unakuwa unapaka unakunywa, lakini hata ukikosa hayo mafuta yenyewe ina uwezo wa kufanya kazi.
Mtazamaji ambaye unafuatilia haya kutokea hapa Nidhamuddin Shifa, kituo hiki cha tiba na Na ya maradhi mbalimbali, kama hivyo ambavyo unasikia kauli kutoka kwenye kinywa cha Sheikh Nasor Mohamed mwenyewe akizungumzia majini kila. Hakika kama hivi ambavyo amezungumza, kabla ya kuipeleka tumboni unaiweka kwanza mdomoni, huku kisomo kikiwa kinaendelea. Na ushuhuda ni kama hivi ambavyo umeona, nadhani clip umeziona hizo, editor amefanya kazi kidogo ya kutafuta walau clip moja kuiweka kwa ushuhuda huu ambao unaonekana. Sheikh, tukiwa tunazungumzia hii dawa mama katika kituo hiki cha Nidhamuddin Shifa. Juzi kati hapa wakati tuko mitaani tunatembea, nimesikia kuna jina ulikuwa unaitwa
Naam.
Swahibu Ashjar.
Naam.
Sasa mimi nikajiuliza, kwa nini shekhe wangu hapa Sheikh Nasor huyu mtu hakumwita jina hili la Sheikh Nasor, akakuita hili jina la Swahibu Ashjar?
Naam.
Labda alimaanisha nini ama lina maana gani?
Hilo ni jina la utani nimepewa na baadhi ya walimu wangu katika kusoma miti.
Ndio.
Mmoja katika hao akanibariki jina hili la Sahibul Ashjar, yani rafiki wa miti, kwa kile kitendo cha mimi kujua miti mingi sana kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya walimu ambao wamenisomesha miti na ni manguli katika utabibu wa miti. Namba moja katika walimu wangu ambaye kanisomesha na kunipika katika masuala ya miti, walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amjalie baraka nyingi, ni Shekhe Khamisi, yupo Pemba. Ni kaka yangu huyu, yupo Pemba na ni raki mkubwa sana, msoma rukia mkubwa kwa Pemba. Ni mtu ambaye mashallah kwa kesi za mashaitani na majini, subhana limaliki nas, Allah amemjalia kubuli za ajabu, lakini si mtu mwenye kujulikana na kuonekana katika mitandao.
Hapendi kujua kwenye mitandao au?
Si mtu wa mitandao, yeye anatibia hivyo, lakini Allah amempa elimu kubwa sana ya kujua miti. Kwa hiyo kwanza nimekaa kuisoma miti katika mji wa Pemba, miti mingi, walilahi alhamd, nikaisoma na kuelewa katika kusoma kule miti, walilahi alhamd. Nikaja Dar es Salaam, umeona, ambapo ndo katika jiji kwenye asili nilipozaliwa, lakini japo asili yangu ni Pemba, lakini nimekulia Dar, nimesoma Dar, nimezaliwa hapa na hapa pia nikasoma kwa Shekhe Dr. Mzoa.
Naam.
Dr. Mzoa ambaye yupo kituo chake kipo msikiti wa Tungi pale.
Mzoa.
Dr. Mzoa ni dokta maarufu, ni dokta maarufu Temeke, msikiti wa Tungi.
Temeke.
Ukiulizia Dr. Mzoa ni dokta mkubwa katika dokta wa mwanzo mwanzo, wasoma rukia wa mwanzo, watabibu wa mwanzo wa kugundua uchanganyaji wa dawa za kisunna, yeye akiwepo namba moja. Ni mwalimu wa wanafunzi wengi wengi sana wamesoma kwake miti, umeona. Na miongoni mwa hao hata Dr. Sule alishakuwa pamoja na Dr. Mzoa, na hata Osman Michael amesoma kwa Dr.
Tayeb.
Mzoa baadhi ya miti. Ni dokta wa madokta wengi, walilahi alhamdu, anaitwa Dr. Mzoa. Ni mzee mmoja ambaye mtulivu, mwenye tawadhu sana, mpole sana, mwenye sifa ya upole sana. Na mimi mara nyingi huwa ananiita mwanaye kwa sababu amenilea sana, akanifundisha vitu vingi, mpaka cheti mimi cha kufuzu masuala ya miti kimepitia katika mikono yake, mpaka kuja kupata cheti cha serikali kimesimamiwa katika usimamizi wake. Mpaka sasa serikali inanitambua mimi katika waganga wenye kutoa tiba za wanadamu, walilahi alhamdu kwa kunipa cheti. Kwa hiyo huyu naye pia nikasoma vitu vingi sana, fani nyingi sana za rukia, miti mingi sana. Na katika hao wote walipokuwa nikipita kusoma, basi kila ukinielekeza mti najikuta mimi ule mti tayari ushakaa na nina uwezo wa kuelezea kwa kina, siandiki.
Ulikuwa huandiki?
Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu naweza kusema amenikosesha, ule uharaka wa kuandika andika ni mchache sana wa kuandika, lakini mimi katika kitu ambacho Allah amenipa kama rubi lulu, basi Allah amenipa hifadhi, yani na upawa mkubwa sana wa kuhifadhi, yani mkubwa mno hilo basi, walillahi alhamdu.
Kuandika. Lakini ulikuwa ukielekezwa na ukiuangalia.
Kwa hiyo nikawa ni kila mti najikuta na uwezo wa kuuelezea kuliko shekhe, na na uwezo wa kujua majina mengi kuliko shekhe.
Tayeb.
Kwa hiyo ndo baada ya hapo akaniambia anta sahibul ashjar, wewe ni sahibu ashjar, wewe ni rafiki wa miti. Na pia sivyo tu, nimesoma Tabora napo kuna shekhe, kuna mzee kule anaitwa Mwanambogo.
Walillahi alhamdu, napo ni amenipika katika miti. Nilikuwa mimi nikisikia mtu mjuzi wa miti, basi wanaenda kwake na kukaa na kujifunza miti. Kwa hiyo katika miti mingine nimejifunza kutoka Tabora kwa mzee mmoja anaitwa Mwanambogo, ana miaka 103 hivi mpaka sasa yupo hai, ana miaka 103 Na nikifika bado utambuzi anao, na hata hivi juzi nilikuwepo kule, walillahi alhamd.
Na ukifika na kutambua.
Anaitwa Mwanambogo, naye pia ni nguli mkubwa sana wa kujua miti.
Shukrani.
Kwa hiyo
Mtazamaji wa kituo hiki cha tiba cha Nidhamuddin Shifa, mambo ni mengi, mambo ni mazuri, na tumeanza hivi, moto haupoi. Huu moto haupoi, lakini nikwambie tu wewe, kumpiga teke chura ni kumwongezea mwendo. Hii ni Nidhamuddin Shifa, na wewe ambaye unatatizika na tatizo lolote, mpigie simu Sheikh Nassor kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini. Namba yake ni 0717 749 113. Lakini pia unaweza kumpata kwenye namba ya Airtel 0693 432 824. Hizi namba zote ziko WhatsApp. Mpigie mwenyewe ukonfirm ndio yeye mwenyewe. Ikiwezekana mpigie hata video call. Kuna watu wanakopi na kupesti sauti za watu. Sheikh Nassor lishamtokea hilo. Mgonjwa na tatizo lake, amepiga simu, mathalani mtu kama mimi napokea, kunamwambia mimi ndio Sheikh Nassor. Anaeleza tatizo lake, anatuma sadaka yake, lakini sadaka imefika, dawa hakutumiwa. Hii ni dhuluma kubwa sana. Mpigie simu Sheikh Nassor kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini, ndio namba zake yeye mwenyewe. Ziangalie vizuri, narudia tena, ziangalie vizuri hizo namba. Nimshukuru meneja wangu wa vipindi Sheikh Hamisi ambaye anasimamia vipindi hivi, lakini pia kameraman wangu Omari Shehoza, kijana wangu huyu niko naye hapa, lakini bila kumsahau bosi wangu, mkurugenzi wangu Sheikh Nassor ambaye ndio niko naye. Huu ni mwendelezo wa vipindi vya tiba na dawa kupitia hapa Nidhamuddin Shifa. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia. Ni sign out, nikwambie tu wabilahi tawfik. Endelea kufuatilia Nidhamuddin Shifa.